Za leo, karibu kwa tafakari la leo kuwa Maria ni nyumba la dhahabu. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari 42. Akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Neno la Mungu. Maria ni mama ambaye Mungu alikuwa amempamba kwa neema zozote zile. Ndiyo maana Wakristo wote huwa tunamuheshimu na wala si kumwabudu. Na hivyo Mama Maria sio maskini kamwe. Kuna watu ambao wanakata tamaa katika maisha. Kuna wengine ambao wameingiliwa na roho za kujidharau, lakini cha muhimu ni kuwa wanastahili kuelewa kwamba Mungu anawapenda, na haya maneno ni kwa ajili ya wao kwamba wamebarikiwa kuliko yeyote yule. Fanya uamuzi kuanzia siku ya leo, tembea sambamba na Mama Maria, na mwishowe utaelezea wengine utamu wa kuishi karibu na mama. Asante.
Nipeni nafasi nimuoneshe Mungu nilivyofurahi, nitamwimbia.
I invite you to share our videos and subscribe it.
Yes, so that many people can have the devotion to our Mother Mary.